Mambo vipi?
Eh bana, poa poa kakangu.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Medi Kiongozi Yanga lialia.
Yanga lialia, labda umetokea hapa, ni mwenyeji wa hapa ama?
Hapana, eh bana, mimi ni mwenyeji wa Rock City Mwanza, Mwanza kwanza. Ya.
Nataka nipe sample kidogo ambayo Sema hawatoki.
Sample kidogo eh?
Kwa nini hawatoki labda?
Kwa sababu wale mbinu zao zote tunazo, tunawajua kila siku tunawatengeneza, tunawaua. Ya.
Lakini kwenye FA mara mwisho Simba aliwapiga goli 4. Uzani katika FA nyinyi mnakuwa hamna bahati na Simba?
Hapana, nakwambia hiyo zile goli 4 zile zilikuwa za maelekezo, lakini kwa sasa hivi Simba sisi akitufunga leo, mimi nakwambia brother, leo akitufunga sijui Mimi ninaahidi hapa, akitufunga mimi haturudi, tunafia Kigoma.
Unaahidi nini labda?
Hapa hapa turudi.
Nyumbani haturudi, tunafia Kigoma kwenye udongo mwekundu. Na sisi tupa Ile tako ile dada. Ile tako ile dada.
Mchina hiyo.
Tuendelee kiongozi.
Kinachokupa jeuri ni baada ya kumfunga Simba kwa bao moja katika ligi kuu.
Sio mara moja tu, sio mara moja.
Sio mara moja tu. Simba tumeshawafunga sana. Yaani Simba sisi wakitufunga ujue ni maelekezo tu.
Kama kunguru kumnyaa binadamu, kabahatisha hajalenga huyo.
Kama kunguru vile. Waambia basi.
Lakini wanasema Simba afungwe mara mbili.
Tunapiga mara 8.
Nakwambia tunapiga mara 8 mpaka mara 9 mpaka mara 57 kwa sababu tumejipanga wana Yanga. Wana Yanga uongo? Uongo. Anakufa hafi.
Anakufa. Simba mchina huyo.
Anakufa kwa goli 2.
Simba mchina huyo.
Goli 2 mpaka sasa hivi goli 2.
Siku zote kiongozi, vitu vya mchina vidumu bana. Simba mchina huyo. Simba mchina hawezi fanya kitu.
Simba ni mchina.
Simba mchina. Simba kawe kwa mchina.
Wanakujaje hapa?
Wabovu wale. Angalia kina Chama kutana na wananchi. Hamna anachokifanya. Sababu viungo wote wanatolewa. Wale wa mchina wachezaji wa mechi ndogo ndogo wanapokutana na wananchi, Toitoto, Tonombe, Mauya mzee wa kazi. Simba mchina wale baba. Simba mchina hawana kitu. Nyuma kuna Bakari Nondo, kuna kijana mdogo Dickson Job, Kibwana Shomari Abiuni, watapita wapi? Simba mchina wale baba. Simu ya mchina hata kunasa mtandao mtihani. Simu ya mchina ile.
Mchezo wa leo mwalimu wa Simba anaweza kaanzisha masteka yake wawili Mugalu pamoja na
Kwa mawazo yangu mimi, mwalimu wa Simba kama amekuja na mabegi yake sawa. Maana mimi najua hawezi rudi, tunampiga mara ya pili mfululizo. Anaondoka. Manara kaisha anaenda kwao, Manara kaishaondoka. Alisema tumfunge mara mbili, tayari Manara kaishaondoka.
Kashaka ahadi kwa maana kwamba kama mtamfunga hii anaacha kazi.
Kaishaacha tayari.
Kaishaachisha kazi Manara.
Tayari tushamwachisha kazi, hana kazi mpaka sasa hivi. Kaishaondoka. Manara hayupo. Na mimi nasema kama Simba atatufunga leo, Mwanza sirudi.
Tunahamia Kigoma.
Hata mke wangu nimemwambia tukifungwa na Simba, mimi maisha yangu Kigoma. Kwenye ardhi ya udongo mwekundu, Mwanza sirudi. Nimetembea kilomita 1300 masaa 16 nipo kwenye gari. Nimepiga simu hata asubuhi nyumbani kwamba Mwanza sirudi kama atafungwa na Simba. Yaani Simba kumfunga Yanga, Simba kumfunga Yanga ni sawa na kunguru kumnyaa binadamu. Anakuwa hajalenga, kunguru kunyeshe. Hajakulenga, hakubahatisha.
Wangi bukono la miso. Yaani sisi tunakula, si yani mimi ninakula, yule mwenzio anakuangalia, yeye anatoa na macho.
Macho.
Yaani wanakodoa macho hivi, mimi nakula, kwa hiyo nampiga goli 2, yeye anaangalia tu hivi.
Nini?
2-0 baba
2-0.
Kwa nini walitufunga 4? Tunataka tuwaambie.
2-0 wanapigwa.
Walitufunga zile goli 4 kwa sababu hii moja. Morrison walikuwa washamchumbia, Metacha walikuwa washachukua. Sasa leo hii tuna kikosi chenye hakitingishiki. Tayari yule mwingine yule alituletea wenge yule yuko kule chini yule, sisi tunajua zile goli 4 kwanza 4 1 4 1 4 1, ukitoa unapata 3. Sasa moja mbili zilikuwa za Morrison, nyingine zilikuwa za Metacha. Leo hii hawatoki.
Waambie baba.
Leo hii hawatoki. Zinawahusu mbili. Zinawahusu mbili.